Alisema Francis Baraza hatoacha kidonda kikauke, atatonesha pale pale ambapo Simba alitoneshwa na Mbeya City pamoja na Mtibwa Sugar. Yeye amekuja kugongelea msumari wa moto kwenye kidonda kibichi kabisa. Habari, hongera kwa matokeo.
Nzuri kabisa. Nashukuru.
Mchezo ulikuwaje mwalimu? Tulishuhudia Simba wakipress kipindi cha kwanza, wakitengeneza nafasi zisizotumika. Kipindi cha pili ukaja na staili nyingine kabisa.
Kwanza tarudisha shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, pili nitapongeza vijana. Tatu mashabiki siwezi wacha nyuma, maana wamekuwa na timu kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Kija kwa game plan nafikiri imework kwa upande wangu, na niliangalia Simba katika ile team sheet waliloleta, tuliangalia ni wamechezesha ma midfielders wote. Unaona, so kile nasema ni same players different strategy na imework. So kipindi cha kwanza vijana wangu niliwaambia wang'ang'ane kuweza tujaribu tafute, yani watu tusiconcede goli yote, na ndio imefanyika. Kipindi cha pili wameweza kutoa ma midfielders wao, nikajua tutapata mwanya na kuweza kucheza mpira. So ndio kimefanyika na tumefanikiwa kupata goli.
Shots on target 8 Simba wamepiga, zimelenga lango lako. Unawaambia nini Saidi Kipao? Unawaambia nini safu yako ya ulinzi?
Kwanza nitasema timu nzima, yani kongole timu nzima. Maana ukiangalia tumedefend kama timu, tumeattack kama timu. Baada ya kukiza kula red card, wamezidi kudefend na kushikana kama timu, na tukishika mpira tunatoa kama timu. So kitu nitamwambia Kipao azidi kuongeza, maana ni kijana mdogo, azidi kuongeza na kusukuma na apende mazoezi vile anavyofanya, na nafikiri mwalimu wake saizi amefurahia na kitendo chake anachofanya kwa uwanja.
Ulisema utatonesha kidonda, hutaacha kikauke. Bila shaka umekitonesha.
Nimekitonesha na nilisema Gomez kocha mzuri,
Pablo Franco.
anatafuta timu yake. Mpaka saizi unaangalia unapata wachezaji wengi wanaingia wakitoka, najaribu bado hajapata timu yake kamili. Maanake kila kochi na strategy yake, kila kochi na mchezaji yule anaona anamsaidia katika timu, na ndio tumekuwa hiyo. So mimi nilijua tu atakuja mwanzo, vijana wangu rudini nyuma and then mungoje tutoke na mipira kustukiza, na ndio imefanyika. Timu ya Simba timu nzuri, siwezi kusema urongo, timu nzuri. Maana ukiangalia ukipata timu hivi hivi kwa uwanja kama huu, unaweza okota goli mingi, lakini nashukuru vijana wangu wameng'ang'ana mpaka kipindi cha mwisho tumepata ushindi.
Juzi tulikuwa tukimwongelea hapa Hamisi Kiiza Diego, Captain Fantastic, yani mchezaji ambaye kiongozi, amekuja kipindi cha pili, ameongoza na ameshinda goli ambalo limedumu mpaka dakika 90. Unaongeaje kuhusu Hamisi?
Hamisi Kiiza ni mchezaji ambaye umwambii mambo mengi. Manake angekuwa mchezaji mwingine mechi ya Dodoma ile amepiga assist ile tukafunga angelichukia, lakini Kiiza nimemuita nikakaa naye chini nikamwambia Kiiza nitakurudisha, yani utaingia kipindi cha pili. Akasema ticha, hiyo haina shida, na ndio imefanyika. Kiiza amekaa nje akasoma mechi akasoma game, amekuja amepiga msumari wa.
Bila shaka gari limewaka. Salamu kwa watu wengine ambao watakanyaga Kaitaba.
Well, michezo yote tutachukulia kama fainali na tunawakaribisha tuwaje. Tajaribu, manake mimi husema na bado nitarudi kusema matokeo huwa matatu: kushinda, kushindwa na sare. So tunakaribisha wenzetu wakija ambao ni Coastal wanakuja, tutawapa mchezo mzuri.
Washauri Simba warekebishe wapi? Mechi ya tatu bila alama.
Na kuna ile uoga shaingia kwa timu. Unajua ukishapoteza umezoea kushinda. Ukipoteza mechi ya kwanza ile ya Mbeya, ya pili umekwenda sare, kuna kuja kama vijana hata kuwa wajiite vijana wenyewe bila benchi ile wajiite, waweke vikao vyao waongee, maanake si kocha anacheza. Kocha anafanya kazi yake na kazi yake ameifanya, mmeona. So vijana
Kwa hiyo lawama si kwa kocha wa Simba tena.
amna. Vijana wenyewe ni senior players wengi. So they have to call themselves, waite vikao, waongee, watapata suluhisho.
Nikushukuru sana.
Asante.
Coach.